Hapo hatutakubaliana, hatutaelewana. Katoa hela hiyo tena sasa bado mapema saa 1 hizi saa 12 twende ukatoa hela hiyo nipe mimi niondoke. Au unaniuliza eti mbona uondoke? Nitaondokaje hivi mtupu mtupu? Wewe vipi bwana, nataka kuniharibia siku? Nataka nikanunue vitu. Kuna dressing table, kuna viti, sijui kuna vitu takataka kibao. Nafikiri bwana tunaelewana babangu. Tusirudishane nyuma bwana. Mimi sipendi bwana. Usitaki kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Mimi sio mtoto wako Andrew. Mbona hivyo bwana unashindwa kujicontrol? Nywele nyeupe zimekuja kila kona bado tu unakuwa hujielewi.
Eh? Wewe ana kichaa.
Yani hatari kwa familia fulani, sombe kukute ikalie mbali, sio utani, uliza na majirani.
Kaka, mimi nimekuja na ujio wangu mimi kujia hapa malalamiko ya wifi.
Ndio.
Kaka, hivi unavyofanya unafanya vizuri kweli?
Vipi tena?
Ina maana unafanya ujui? Yaani leo wewe wifi wa kumzuia kwenda kwenye shughuli wakati unajua kabisa tuna shughuli iko uwanjani. Kweli kaka? Shughuli ya Mwaju nani? Mwanahamisi Mkude ulimzuia.
Mwanamisi Mkude.
Ya tatu kichwa pia ulimzuia. Pia na hii kaka pia unamzuia? Ah, kaka unafanya sio vizuri kakaangu. Kumbuka shughuli yako walikuja wana kikundi hapa. Na tukakutunza na wewe msuli viatu mpaka kila kitu wamekutunza watu. Kwa nini unashinda kumruhusu wifi kwenda kwenye shughuli? Na wifi kitegemea na wifi ndio mwenyekiti wa kikundi. Kaka unavyofanya sio vizuri. Tumia ubinadamu basi.
Kwa hiyo nakosea sana. Kwa hivyo ninavyomzuia. Mbona unakuwa haujikumbuki? Wewe unafikiri hii ndoa yako ya ngapi? Ya sita imeshapita, hii ulikuwa nayo ya saba.
Hiyo habari za ndoa yangu mimi hayakuhusu. Ushanifahamu kakangu? Hapo kama vile unanitukana.
Lazima uwe unaangalia yale nilikuwa nakukataza ambao wewe kuyasikiliza ndio haya ambao unataka yawe kwa mke wangu mimi. Kwa sababu wewe unavyohangaika na hao wanaume wa dunia, wewe tayari una mume wako, mume wako wewe mikopo, mume wako wewe magrupu magrupu haya tayari, na ndio maana hao wengine wakija wanapita tu. Sasa huyu mke wangu mume wake mmoja ambaye ndio mimi. Sisi tunaelewana.
Unachokifanya sio vizuri kaka. Mruhusu basi hata mara moja. Eh? Hii itakuwa ni aibu katika kikundi. Sisi tunachukulia picha gani? Hasa mimi dadako atanifikiriaje? Eh? Kaka sio vizuri hiyo, tumia uungwana.
Ah, uungwana usizidi wewe.
Mruhusu japo mara moja tu.
Kama upi uungwana upi katika hili? Kuna uungwana tena hapa?
Mimi nashukuru wifi yangu kwa hilo. Yaani leo umenifurahisha sana. Nilipokuletea malalamiko na umetendea kazi. Lakini hali halisi hapa nyumbani ndio hapa. Na mimi kinachonikera sana wifi yangu, shughuli ipo usoni hii hapo kesho kutwa tu. Mimi nafanyaje jamani? Mimi nitasemwa mchoyo wa fadhila na kundi letu nalijua sisi wanawake.
Ni kweli wifi.
Eh? Kila ninapoaga wapi, kila ninachofanya wapi.
Hapa mume mmoja tu ndani ya nyumba hii.
Yani hatari kwa familia fulani, sombe kukute ikalie mbali, sio utani, uliza na majirani. Kila siku kipya kitu kwa sewajua nani baba ke ndio kwanza, sa mambo gani anayofanya? Ona watoto wanamtazama, wakifanya vibaya ngumu kuwakanya. Huyo baba kufukuzia wanafunzi, akifanikiwa kupiga miluzi na kubwa kwake huona makuzi, ni heri ajitahidi afanye upuuzi. Ndo baba nasema wamenogea, hawajui wanapotea. Nasema wamenogewa, hawajui wanapotea. Nasema wamenogewa, hawajui wanapotea.
Hayo mke wangu.
Safi.
Leo tutaruka mpaka majogoo. Si unajua kipindi nilichopitia hapo nyuma.
Najua. Ndio.
Leo mtoto kaenda kwa babu yake.
Ni kweli mume wangu. Lakini
Wewe tutakiwa uchague kati ya huyo wifi yako au mimi mume wako.
kaka, mambo yako.
Yaani wifi, Mimi hata yani sijui nisemeje. Sijala leo asubuhi, yani sijala wifi yangu mimi asubuhi wala mchana, hata dalili ya kula sina. Moyo wote umekufa ganzi. Mimi hata hizo hisia zinazosemaga hisia mimi sina. Hata huyo kaka yako mwenyewe hapa hata nifanye pa pe, sina chochote, sina hisia, ni kama nimeparalyze. Nikiangalia shughuli hii hapa usoni, alafu mtu anakuletea mambo meusi. Kwa wewe kuweza.
Hapana, mambo
Ngoja kwanza. Kwani kikao hiki kimekuwaje? Mbona kama mnanitusi hivi? Au ndo tumekuja kutukanana? Eh?
yote unayataka wewe kaka, lakini ungekuwa unamruhusu kwenda kwenye shughuli, kwani hayo yote ingetokea?
Kwanza mazungumzo yametokea wapi? Mimi nilikuwa sielewi kama tunakuja hapa kujadili vitu kama hivyo. Nilishasema chagua mume mmoja. Mimi ninachoelewa ndani ya nyumba hii mume huyu.
Sasa unaenda wapi kaka?
Shajivuruga.
Haya ndio mambo yake hivyo hivyo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Tufanyaje? Huyu anataka kutufezesha, kututia aibu. Kwa sababu nikifezesha, yani nikipata aibu mimi, shoga yangu na wewe. Wataambiwa mtu na wifi yako la baba ifo.
Manake kabisa.
Asipoacha hela asubuhi ama usiku huu akileta ubabaifu wake. Asubuhi akiondoka, nitamwangalia angalia mpaka saa 4 hajarudi. Kaa na simu karibu. Tatizo lako wewe ukipigiwa simu ushiki kwa wakati.
Sikiliza wifi yangu. Unajua mimi wifi yako mzee wa madili. Simu kama ulinipigia kwa namba ngeni, mimi nakuwa ni ngumu kupokea. Maana unajua wifi yako mimi nina madanga kama yote. Mara kanipigia Sani, mara kanipigia Juma. Kwa hiyo unakuta namba ikiingia ngeni ndipo na yule mzee baba yule nashindwa jinsi ya kupokea.
Na laini mpya haijui na nitakupigia kesho. Akitoka tu kesho. Saa 4 nikiona hajarudi, kaa na simu.
Lakini
Simba anacheza mume wangu.
Simba anacheza. Simba huyu huyu shabiki yangu na shabikia au Simba wa nyika?
Simba wanyika mume wangu.
Mke wangu sasa hii imekuwa ni too much, imezidi. Hivi wewe una matatizo gani? Hivi una matatizo gani? Sinakuuliza. Mbona sikuelewi? Nishagundua unanichezea michezo eh? Si ndio?
Hapana mume wangu.
Hapana nini?
Nikwambia mume wangu nipo kwenye mzunguko.
Kama upo kwenye mzunguko basi tutazunguka wote. Acha tuzunguke wote.
Baba, mimi njaa inaniuma.
Kwa mimi ndo mpishi.
Mama ameenda kwenye msiba sasa.
Sasa kama kaenda kwenye msiba, nenda ukale baba yako. Una baba wewe?
Ah, kumbe unijui eh. Nitakufunga. Utaki kuniletea zeshen. Unaniletea zeshen mimi wewe? Hii ndo serikali ya Mama Samia. Ipo makini kwa sisi wajukuu zake. Sasa wewe uponze.
Naona baba na mtoto mmekaa wenyewe mmependezana.
Wewe Rama umempa nini? Kila anaponiona Rama ni kulia. Mama wandu, mama wandu, mama wandu, mama wandu. Umemfanyaje mtoto watu wewe?
Hivi mama wewe, mimi mwanao wangu unanionaje? Kwa mfano ukiniangalia mtoto umenizaa, nimezalika, nimenyonya ziwa lako miaka hii nimeshiba ziwa la mama yangu.
Miwili.
Nikimpata mwanamume lazima nimwekee hapa mama, nimpepese mama, nimpindue mama kama kipepeo.
Kama samaki.
Na unachezea mimi, sina zesheni ndogo kwenye shughuli hiyo.
Sawa. Basi mimi anachonikera Rama kitu kimoja. Akikuona kulia, yani anapokuona tu kukuletea dalili za msiba, kunililia ovyo pasipo na sababu. Lakini kusema mama shilingi 5,000 hii ya maji au ya sukari, bwana yule hana. Nitamkataa muda si mrefu.
Mkono wake mfupi, Na mambo yake meusi. Ana zesheni yoyote.
Mm.
Ile juzi ile ambapo sijalala humu ndani.
Mhm.
Nilienda kulala naye gesti pale kumwenda gesti ile.
Mm. Unaipenda ile guest wewe?
Ah, mama we, ile gesti bei rahisi, afu visabuni vile vya magadi, so visabuni hivi vya nini vile vingine, ukitoka gesti zingine unanukia sabuni, kila mtu anakujua umetoka gesti.
Mm.
Sijui unaelewa mama yangu.
Niambie nakusikiliza.
Basi nakwambia udugu wangu kufika mule ndani kalala. Namwamsha, bwana yeye vipi, mbona umelala? Linakuuza tu. Halina chochote, hana maajabu yote, yani hana zesheni yoyote, yani sijaona zesheni.
Wewe sasa unaambia kumbe majina alama ndivyo alivyo.
Ah, usitaki kuniambia na babangu ndo hayo hayo kukuruza tu.
We koma we, sijamtaja babako hapa.
Sasa mama baba jina yake nani? Si ndo hao kina Lama?
Sasa kama babako anaitwa Alama ndo nimekwambia Alama yeye ndo analala.
Ah, ndo maana michepuko mingi mamangu.
We kama umechoka kikao kife hiki.
Mwanangu, ulikuwa unaongea nini na baba yako?
Mumeo anataka kuchimba shimo kwa vidole.
We mtoto, mbona una maneno mazito kiasi hicho? Una maana gani?
Maana yangu kila hatua ni mwanzo wa safari. Huyo mumeo utaenda kumwitia jela.
Tatizo nini?
Mimi njaa inaniuma.
Sasa kama njaa inakuuma. Kwa hiyo mwanangu, maneno yote hiyo kwa ajili ya njaa?
Sasa kinakufaje?
Oya.
Udugu wangu wala usitake kupayuka. Nakujua wewe, usimwone mtu kavaa kitu kipya.
Mm.
Leo nimepata bonge la bwana. Unajua nimemchekecha, nimemzungusha, nimeshaanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo naenda kulala huko huko. Tena umwambie huyo baba huyo, nataka ukae naye chini. Sio tena anarudi hapa asubuhi maneno maneno, narudi na mzigo wa shilingi elfu hizi
40.
40. Umpange vizuri uwe mume wako.
Nisikilize. Mimi nitakaa macho kwa ajili ya kukufungulia mlango. Hapo 10 nanunua kijola, 20 kwenye kikoba. Sijui unanielewa?
Ah, bwana udugu wangu unazingua bwana, maisha gani hayo?
Nipe wewe ukishataja taja hela kwanza una kijola kipya hichi. Hela unayo, nipe langu. Na nitakuwa sikukopeshi tena.
Hela yako mimi hela yako nitakupa mama.
Yaani vizuri sana. Yaani mimi natoka huko uwani nikajua napita hawa watu wamejisahau wana mazungumzo ya maana. Kumbe mazungumzo mnaozungumza hapa ndo haya.
Jamani. Wewe zungumzo gani tuliongea baya hapa?
Kwa hiyo hapa hamna baya. Haya ndio mazungumzo ya kuongea mtu na mwanawe.
Mimi hata si, yani binafsi mimi hata sioni kama kuna kitu tumeongea kibaya.
Nashangaa.
Wewe ndio kaa kimya kabisa. Wewe ndio nyamaza kabisa. Unaongea nini? Ala. Sasa ninavyoona hii kumbe ni pati gazeti. Yaani mimi naenda kuzurura huko, naenda kufanya mipango ya kutafuta riziki kwenye familia yangu, najua nina mke na mtoto. Kumbe haya ndo nikiweka kisogo haya ndo mazungumzo mnaonizungumza.
Wanafanya one familia zesheni, wanafanya one familia zesheni, wanafanya one familia zesheni, wanafanya one. Oh. Watoto wa mzee Kiwango, yani watatu wanadanga, kazi yao ni umalaya. Unawasikia ama unawajua? Wanawake sio msoma welo zake bara. Ni bora kwa voneke hapendi kara. Hau dada kila siku vikoba upata badili